Shahidi wa kwanza katika kesi inayomkabili naibu wa rais William Ruto na aliyekuwa mwanahabari Joshua Arap Sang anatarajiwa kusikilizwa katika mahakama ya ICC hapo kesho. Je, ni vigezo vipi vitakavyomkabili kiongozi wa mashtaka huku mashahidi wakijiondoa kutoka kesi hiyo? Mwanahabari Hussein Mohammed anatuarifu zaidi.
Naibu wa Rais William Ruto aliondoka mapema hii leo akielekea katika mahakama ya jinai kule Hague nchini Uholanzi, ambapo mashahidi wanatarajiwa kuanza kuhojiwa. Kinaya kikuu ni kuwa ni hapo jana tu ambapo mashahidi wanne walijiondoa katika kesi hiyo inayomkabili naibu wa rais na aliyekuwa mwanahabari Joshua Arap Sang. Huku duru zikiarifu shahidi wa kwanza ni kutoka Kiambaa. Taswira katika mkoa wa Bonde la Ufa ilikuwa ni tulivu katika kanisa la Kiambaa ambapo moto uliteketeza na kuwaua watu 35 wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi mnamo mwaka 2007 na 8, huku wakazi wakitaka kujua chanzo cha mkasa huo uliopelekea vifo vya watu katika hali ya kutatanisha.
Ni lazima ukweli ufuatwe, juu hata sisi tulipenda kujua chanzo, lakini sasa unajua sasa kama kesi imefika kotini ni lazima sasa naye yule afanye kazi yake.
Na tunaomba Mungu ndio atusaidie tukae na amani kama vile tulivyo. Hao majirani yetu tunasaidiana kila kitu, tunaona kuna amani.
Kauli mbiu wanayotoa ni wito wa amani.
Tunaishi as friends, we are neighbors. Kama hii ng'ombe yenye niko nayo hapa hivi tulinunua kwao, maziwa tunakunywa kutoka kwao.
Sio mara ya kwanza kwa mashahidi kujiondoa katika kesi hii kuibua maswali iwapo kujiondoa kwao kutaathiri kuendeshwa kwa kesi hiyo.
ICC sasa ina shida ya kuwashika wale mashahidi. Pili ni kwamba pia ukumbuke kwamba ile hadhi ya ICC ambayo inaonekana kwamba ni koti ambayo inatumika sana kwa kukandamiza Afrika, itakuwa vigumu sana hii kesi ikisambaratika wao kutuambia sisi wa Afrika kwamba ilikuwa na haki. Wanafuata rais wetu na makamu, hususan rais wa Kenya na makamu wa Kenya, ati kwa sababu ilikuwa na makosa.
Kesi dhidi ya Ruto iliahirishwa wiki jana baada ya upande wa mashtaka kusema kuwa hawakuwa tayari kuwasilisha mashahidi wao na hivyo basi kupewa muda na mahakama hadi hapo kesho. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.